Tuko na mgeni rasmi wetu Mheshimiwa DC wa Kinondoni, Godwin Gondwe. Habari yako?
Salama, ujambo mdogo wangu?
Uko salama kabisa?
Salama kabisa.
Watuone kidogo hivi, tukae watuone.
Aha, aha, ndio mambo yenyewe ndio haya.
Okay, leo ni siku muhimu sana ya Haji Sunday Manara.
Ndio.
Na wewe amekuteua kuwa mgeni rasmi ili shughuli ianze. Neno moja kwake.
Asante. Kwanza nampongeza sana Haji Manara, amenifanya kuwa mimi mgeni maalum. Na mgeni rasmi ni Mheshimiwa DC wa Ubungo, ndugu yetu Comrade Henry James. Na hii ni heshima kubwa sana na tunampongeza Haji Manara kwa sababu moja, hii ni taaluma ya kwake kwa kufungua TV channel yake na kuanza kipindi chake, kipindi kikubwa, na naamini kwamba anaweza sana, sio kidogo, kwa sababu mimi nafahamu uwezo wa Haji Manara katika kazi hii. Hivyo nampongeza sana.
Mmoja kati ya maandishi ambayo aliyazungumza alisema wewe ndiye ambaye ulimpelekea fomu ya kujaza kuwa mwandishi wa habari na ulimsababisha aweze kuingia kwenye hii tasnia. Hivi ilikuwaje hiyo na ilikuwa mwaka gani?
Ni kweli napenda amezungumza yeye mwenyewe kwamba ilikuwa mwaka 2001 na ilikuwa ni wakati ule ambao nilianzisha kipindi. Unajua mimi ni mtaalamu wa masuala ya umma, nilianzisha kipindi cha michezo. Kilikuwa ni kipindi cha kwanza cha michezo asubuhi ambacho kilikuwa tunaanza 12:30, 12 kinaanza, lakini inaanza 12:30 kina mpaka saa 3 asubuhi. Ndio kilikuwa kipindi cha kwanza Tanzania nzima cha kuchukua muda mrefu, maana vipindi vyote vya michezo ilikuwa ni dakika 10 na 15. Kwa hiyo mimi na Haji Manara, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kila nikifanya kipindi hicho ananipigia simu, nikasikia sauti yake nzuri sana, good articulation, ana rich voice, ana sauti yenye mamlaka, anajiamini, ana uwezo wa kufanya analysis. Enzi hizo kwenye football watu ambao kufanya analysis alikuwa mtu mmoja tu anaitwa Ricky, Dr. Ricky. Kwa hiyo Manara alikuwa ni kijana mwingine ambaye alikuja wa pili, au wengine wote wanamfuatia Manara. Na alipoanza pale alikuwa ni maarufu sana nchi nzima. Kwa hiyo nampongeza na uwezo mkubwa sana Haji Manara. Ni kabisa.
Tumalizie na neno la mwisho kwenye siku yake muhimu, una kipi cha kumwambia?
Haji Manara, you are a soldier, a lion, keep moving.
Basi sawa. Mimi nikushukuru, twende ndani. Okay.